Anahusika na hivyo? Can I have this? Hii ni jembe huwa anatembea nayo. You may be seated in the presence of God. Oh, poleni kwa kuwasimamisha. Mnisamehe. Who is concerned with the instruments? Can I have this? Yes. How are you? Hatujakaa vizuri, tukae vizuri jamani. Wale wako nyuma, just let's sit the front seats. I don't know why. I thought it's only Malindi, but we have the same sickness in Nairobi. People do not love to sit front seats. I don't know why. Tell your neighbor, if there is a seat in front of you, let's sit there. Just tell your neighbor. Tusaidie huyo usher mwenzako. Kaa mbele kabisa. Tena usiache space. Na usikae vibaya. Unajua kuna ushers. Wewe ukikosa kukaa, nimekupatia nafasi ukae tu ujiketishe mwenyewe. Ukikosa kukaa, sitauliza tu usher, manake ndio prefect wa nyumba hii, akuketishe vizuri. There is still push there. Yes, at least usi nini. Yes, yes, yes. Mbele kabisa. Mbele. Mbele, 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 mbele. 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 Ndio niwekee wimbo wa mbele. Mbele la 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 la. Niwekee pale. La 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 la. La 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 la. Now there's another problem here. Please. A serious one, eh? Angalia pia kwaya pia they have the same sickness. Yeah. Kwaya iko sawa? Iko sawa. Mbona hapa wale wa nyuma kabisa, please. Let's take the front seats. Ushers, mnisaidie. Na kusaidia kazi yako. Eh? Kuna viti viwili hapa vina mtu. Kwa hivyo ukisikia usher atakwambia kaa, kuna kimoja pale kina mtu. Kindly, I'm asking sister, keti pale mbele kabisa. Ukae karibu. Itakuwa ni vizuri. While we are still seated, can we sing one or two numbers? Eh? Mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, e Bwana unipandishe. Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe. Sina tamaa nikae mahali pa shaka kamwe, hapo wengi wanakaa naomba. E Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe. Nisikae duniani mahala pa shetani, natazamia mbinguni, Nitafika kwa imani. E Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipandishe. Nataka nipandishwe juu zaidi ya le mawingu, nitaomba nifikishwe. E Bwana unipandishe. E Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipandishe. E Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipandishe. Amen. Hiyo si ni poa? Asante. Ishi milele. Si tumwambie ishi milele. Si mnajua Ishi Milele amekuja. Wananiita especially hapa mnaniitaga Ishi Milele. So you can take this now. Wacha nitumie jembe langu. Huwa natembeaga nayo. Asante mzee kwa nafasi hii, kule wanaitaga nafasi ya kuweza kusimama katika madhabahu ya baba. I'm the first born in the house. Kwa hivyo first born amekuja, ambia jirani yako first born amekuja. Na si first born wenu wa hawa wa jamaa. Amen. Mimi nakuaga first born. Nafikiri Opondo ni second born. Bwana asifiwe sana. Ya, na harusi yangu ndio ilikuwa ya kwanza mzee kushikanisha, if you don't know. Amen. About that 5 years ago. Na nashukuru Mungu kwa sababu amekuwa baba mzuri sana. Amen. Na mama mzuri, amelea watoto wamekuwa maaskofu. Kama baba amezaa askofu, yeye ndio nani? Yeye ndio nani sasa? Ladies and gentlemen, I'm happy to be here. As Mzee has said, I come from Malindi and I am overseeing churches in North Coast region, covering 3 counties, Kilifi County, Tana River, and Lamu, by the grace of God. Last year, we planted other 11 churches. In fact, we introduced them to the DCC when I went there during the meeting. So we are about 50 churches now, and we bless the Lord for that. This morning, I just want to speak and introduce, I don't know, because it's just like introducing. I cannot finish this topic. And I feel in this service, I'm going to speak about that. So when Mzee arranges for another seminar, I will come. This requires more than 3 days.
Lakini I'm just covering the most important part in this series. And I will be talking about territorial spirits. If you are with me, I will be talking about territorial spirits in this service. I'm not sure about the other service, kwa sababu mwenyewe anajua. Huwa najiachiliaga kwake. Akitaka niendelee ni sawa, asipotaka niendelee na ingine ni sawa. Ya mimi ni mtumishi tu wake. Nashukuru sana my brothers kwa kuwa pamoja na mimi mkinisikiza. Mungu awabariki sana, mwishi milele. Mama, asante sana kwa kuwa mpishi mzuri. Huwa ananipikiaga nikija huko na kulaga vizuri. Nikirudi kule namwambia msichana wake, mama amenilisha, nimeongeza kilo. Amen. So let's read Matthew chapter 12 verses 29. Verse 29. Nileteage hapa Matthew 12 verse 29 inasema, how can one enter a strong man's house and plunder his goods unless he first binds the strong man, and then he will plunder his house? Let's move to Mark chapter 12, chapter 3. Mark chapter 3. And let's see in Mark chapter 3 verse 27. Mark chapter 3 verse 27. No one, two writers writing the same thing, no one can enter a strong man's house and plunder his goods unless he first binds. Unaweza kutoa hii sharpness ya hii microphone. Nasikia iko sharp sana. Toa hiyo sharpness please, eh? And plunder his goods unless he first binds the strong man, and then he will plunder his house. Let's pray. Our Almighty God, I want to thank you because you are a good God. As I stand behind this podium, Father, I pray that you may anoint me to speak to this congregation, your children. I pray that you may give me words to speak to them and enable me to speak in such a way that I will be understood. I also pray that you may open their hearts so that they may be able to receive your word this morning. We present ourselves to you and glorify yourself in this service. In Jesus' name we pray. Amen. So as I said earlier, I'm speaking about territorial spirits. And Jesus is the one who is speaking these words. He's telling the people of his day that no one is able to get into a man, into a house of a strong man and plunder his goods unless he does something to him. Mpaka afungwe, awekwe chini, afungwe mikono na afungwe miguu na awekwe chini. Na akishawekwa chini, basi una freedom ya kuweza kutake kila kitu ambacho unataka katika nyumba hiyo. Unless you do that, hautadhubutu, huwezi kudhubutu. Kwa sababu gani? Is a strong man na kila kitu kiko chini yake. Huwezi kudhubutu kugusa chochote pale kama hajafungwa. Yesu alikuwa anamaanisha nini? What was he speaking about? Now remember, Matthew na Marko wanaongea the same thing. Now when Jesus is talking about territorial spirits, He is referring territorial spirits, you can write this, as high ranking spiritual forces influencing, I hope you are writing, high ranking spiritual forces influencing specific geographic areas and nations, mentioned as princes. If you look at Daniel chapter 10 verse 13 and verse 20. Daniel chapter 10 verses 13 and verses 20. Now, he's talking about high ranking spiritual forces. Ninyi hamjui, sisi tunakaa pwani na mzee amewahi kukaa pwani kabla hajarudi huku, sababu Kilifi mahali nilienda alikuweko kwa miaka kama miwili na anaelewa. Wale ambao hamjawahi kuwa pwani, nataka tu kuwaelezea for free kwamba kule kuna mapepo mengi, kule kuna maroho mengi ya maovu. Sijui kwa nini, kwa sababu labda pengine yakikemewa huku, wewe mnayaambia yaende baharini. Katika jina la Yesu, wewe pepo toka na uende baharini. Labda ndio maana yamejaa sana kule. Sasa nitakuadvise usiyakemee yaende baharini kuanzia leo, kwa sababu unatusumbua huko. Ukiyaleta kule inatusumbua. Kemea pepo na iende kuzimu, kama inawezekana iende kuzimu, isiende baharini. Katika ulimwengu wa rohoni, ndio Biblia inazungumzia hapa, kuna forces za majeshi ya mapepo katika ulimwengu wa rohoni. Na ukisoma katika Biblia, katika Daniel chapter 10, hiyo tumeona pale, Biblia inasema but the prince of the, hebu tuanze 12. Tuanze 12. Inasema hivi, niwekee 12. Then he said to me, do not fear, Daniel, for from the first day that you set your heart to understand and to humble yourself before your God, your words were heard, and I have come because of your words. Now these words zinaongewa na malaika ambaye Mungu alikuwa amemtuma kwa Danieli mtumishi wake. Danieli alikuwa anaomba kwa siku 21 na alikuwa hajapata jibu la maombi yake. Alikuwa hajapata alikuwa hajafanikiwa kupata kile alikuwa akiombea. Kwa nini? Kulikuwa na force ambayo ilikuwa inazuia katika ulimwengu wa rohoni, si ulimwengu huu, ulimwengu wa rohoni, majibu yasimfikie. Na ndiyo maana anasema katika verse 12, anasema malaika anamwambia, nilitumwa ulipoanza kuomba, siku ile ya kwanza tu ulipoanza kuomba nilitumwa na majibu, na ndiyo haya nimekuletea. Lakini hebu let us read verse 13. The Bible says, but the prince of the kingdom of Persia withstood me 21 days. Who is this prince of the kingdom of Persia? These are the spirits I am talking about. The high-ranking spiritual forces. And the angel goes on and he says, and behold, Michael One of the chief princes came to help me. Who is the Michael? Wakati unaposikia kwenye Biblia Michael akitajwa, kumbuka hapa ni vita. Maana Michael ni malaika mkuu anayesimamia vita. Katika kingdom ya Mungu, Mungu ameweka uongozi. Aliweka uongozi kama tu vile tunaona kingdoms za dunia hii wameiga zile za Mungu. Kuna ile tunaita defense forces. Defense forces, aliye mkuu anayesimamia idara hiyo anaitwa Michael. Alafu kuna information ambayo inasimamiwa na Mike, na malaika mwingine anaitwa, somebody tell me, Gabriel. Ni makusudi tu, unajua huku niambia ni makusudi tu. Gabriel yeye anasimamia nini? Information. Na ndio maana Maria alipokuwa anatakana apate mimba azae mtoto, aliyetumwa si Michael, hapana. Aliyetumwa ni nini? Ni Gabriel. Alete ujumbe. Yeye ndiye anasimamia mambo yote ya information. Yeye ndiye malaika mkuu anaye deal na information, communication, huyu malaika. Lakini Michael ni wa vita. Kwa hivyo anayetajwa hapa ni Michael. Anasema nilikuwa nimekabwa koo. Malaika anasema hivyo. Nikapambana kwa siku 21 nikashindwa. Mpaka Mungu ulipoendelea na maombi, Mungu akatuma Michael akanisaidia hivyo vita. Akashika yule malaika, yule Prince of Persia, akamtoa kwangu, nikaponyoka, nikamwacha naye huko wanapambana, na mimi nimekuja nikuletee majibu. Alafu anarudi na kusema nikirudi tena nitaanza vita huko, na nitaanza vita, na nikishafika pia Prince of Greece naye atakuja. We are talking about princes. Princess ni mtu mdogo. Prince ni mtu anasimamia taifa. Nasikia Prince Charles, Prince so and so, ni mtu mkubwa. Kwa hivyo katika ulimwengu wa shetani ama kingdom ya shetani ameweka ranks ambazo zinapambana, zinaleta vita. Na verse 20 anasema, let us move to verse 20. Verse 20. Anasema verse 20 hapo. Daniel, yes. Then he said, do you know why I have come to you? And I must return to fight with the Prince of Persia, ambaye alikuwa amenikaba koo. And when I have gone forth, indeed the Prince of Greece will come. He's dealing with the princess here, my friend. Tunaishi katika ulimwengu ambao una vita. Na nimekuja kukuambia kwamba tunaishi katika hali ya vita. Hakuna mahali kuna usalama. Na hivi vita si vya mwili na damu. Hapana. Let me show you something katika kitabu cha Ephesians. Ephesians chapter 6 verse 2, 12. Niletee hapa kwa screen. Ephesians chapter 6 verse 12. Aya, angalia hiyo. For we do not wrestle against flesh and blood. Sisi wandugu na wadada hatupigani vita vya mwili ama vya damu kama ngumi. Naweza kuanza, najua watu wengi wajajua kile kinachoendelea kwenye ndoa, hawajui.
Unaanza kufikiria mama ndio shetani, ama ndio shida, ama mzee ndio shida. Alafu nafikia mahali harusi kama ile ilikuwa hapa ya jana, watu wanaanza kuzozana na kupigana ngumi na mateke, na kichwa. Unapiga mke wako, unapiga mume wako, ama unatukanwa mzee wako, ama unafikiria ni vita vya kawaida. Yale mambo inaendelea kwenye ndoa, unaweza kufikiria ni mwenzako ndio ana shida. Hapana, kuna kazi inaendelea katika ulimwengu wa roho. Ile kazi ndio inasababisha kile unachoona katika ndoa yako. Mama ameamka vizuri. Pastor mmoja alifunga siku tatu, Thursday, Friday na Saturday. Alikuwa na anointing service hiyo Sunday. Akasikia upako mwingi sana. Leo kutakuwa na deliverance ya ajabu. Alipofungua Sunday morning, kaletewa kachai, akakunywa na kitu ya kuuma. Sasa akawa anajitayarisha, naimba nyimbo za kiroho, nasikia raha sana. Akaanza kutafuta socks. Kila kitu iko ni socks tu, viatu iko tayari. Lakini socks anapata, kile anapata zinafanana. Kichukua hii inafanana, haifanani na mwenzake, haifanani na mwenzake. Kila mmoja anapata moja moja. Ai, huwezi kuvaa kama mwenda wazimu socks ambazo hazifanani. Akaita mke wake, mama watoto, please come. Anaimba nyimbo za kiroho, sikia roho, anatembea kweli. Mama watoto, naomba please, nauliza socks inayofanana na hii iko wapi? Maana nimetafuta sioni. Mama akaingiwa na ile bwana nasema, akamjibu rudely, akamuuliza, kwa nini unaniuliza mambo ya socks? Huwa tunavaliana socks wewe? Ni kweli huwa wavaliani, si ni kweli? Maana ni si ni mzee ndio huvaa socks. Lakini ameuliza vibaya. Si ameuliza vizuri? Mbona anajibu rudi? Si mama ameingiwa huyu? Ameuliza, akasikia amechemka sasa. Naye kidogo aingiwe. Sasa umejibiwa nini na mke wako? Akainuka na hiyo socks moja, mwambia, nimekuuliza juu ya socks na wewe unajua nyumba hii tuko wawili tu, hakuna mwingine. Si niambia, si nimekuuliza mimi sivai socks mimi. Mzee hajui mama ameshaingiwa. Mzee naye akachemka kidogo, amwekelee mkono kwa nguvu. Akakumbuka ni pastor na anaenda kuhubiri kanisani na ni anointing service. Akarudi sasa. Anahema kama nini. What has happened? Kuna kitu kimeingia ambacho ni strange. Mama ameingiwa. Na ndio naona mambo ya hewa imechafuka. Wakati wa meza ya Bwana, Yesu alipokuwa akiwapatia meza wanafunzi, Biblia inasema one of the apostles aliingiwa na nani? Na pepo. Alipoingiwa na pepo akatoka aweze kumsaliti Yesu. Kabla hajaingiwa na pepo angefanya hivyo. Kabla, gusa mwenzako mwambie usiingiwe na pepo aanze kusinzia na wewe. Ukianza kuona mtu ameshaingiwa, mwambie Bwana we usiniambukize bwana. Naona ameshaingiwa. Wakati watu wanasinzia kwa ibada, ameshaingiwa tayari, ndio asipate kusikia neno. Maana shetani yuko kanisani, mapepo yako kanisani yanafanya kazi. Pigia Bwana makofi, sema amen. So in Ephesians chapter 6 verse 12, The Bible is talking about the powers of the air, principalities and the powers of the air. Ukiangalia pale, we are not fighting against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of the darkness of this age, against spiritual hosts of wickedness in the heavenly places. Ulimwengu wa rohoni. Hata kuku anaweza kuingiwa. Akakanyaga chai yako akakumwagia. Na saa hizo ndio unaenda harusini. Ukaanza kusema kamata chinja hii. Umeshaingiwa tayari. Ha? Uko na paka naye imeingia. Eh? Sasa what has happened? Eh? Tunaishi wakati wa nini? Wa vita. Kama usikii shauri yako, mimi nakwambia what is happening now? Tunapigana. Alafu sasa shetani amepanga forces zake. You know the Bible talks about Satan as the god of this age, as god of this world. Yeye ndiye Mungu wa ulimwengu huu. Shetani ndiye Mungu wa ulimwengu huu. Mungu. Siongei juu ya Jehova. Naongea shetani. Sema shetani. Sema kwa sauti. Yeye ndiye Mungu wa nini? Wa ulimwengu huu. Na kama yeye Mungu ameweka strategies, ameweka mapepo in ranks ambayo inasimamia, anaanza pale chini. Pale chini kuna mzee wa nyumba 10 anaitwa Balozi. Kuna lipepo inaitwa nini? Balozi wa nyumba ngapi? 10. Alafu juu ya balozi kuna nani? Tell me, kuna nini? Mzee wa mtaa. Ni ukatili tu hutaki kusema. Unajua mzee wa mtaa. Kutoka kwa mzee wa mtaa kuna nani? Kuna sub chief. Kuna lipepo sub chief. Alafu juu ya sub chief kuna nini? Kuna location ambaye ni nani? Chief. Kuna lipepo ambaye inasimamia location. Kutoka kwa location kuna nini? Kutoka kwa location kuna nini? Tusiende na saa hizi, tuende na za zamani. Hizi zina confuse. Kuna nini? Division. Division inasimamiwa na DO. Kuna lipepo DO. DO akiketi kwa ofisi nao linaketi hapo. Maana ni pepo DO. Na juu ya DO kuna nini? Nini? DC. Kuna lipepo DC. Na juu ya DC twende ile ya zamani, tuachane na hii ya saa hii. Kuna nini? Region ambayo ndio nini? PC. Ambie jirani yako kuna pepo PC. Na kutoka kwa PC kuna nani? Tunaenda country. Sasa hapo ndio tunaingia prince. Nations zinasimamiwa na nini? Princess. Prince. Na sasa tunapoongea juu ya Persia, it was also a nation ambayo ilikuwa na pepo yake. Prince. Greece, prince. Na ndio hapa malaika anataja, anasema nini? Katika Danieli 10 verse 13 na verse 20 anasema nilikabwa koo na Prince of Persia. Prince of Persia. Alafu anasema kwamba nikirudi nitapambana tena na yeye, na nikianza atakuja mwingine na ambaye atakuwa nani? Prince of. Kwa sababu kuna nini? Michael amekuja. Kwa hivyo lazima kuwa na reinforcement. Shetani Lazima wewe una kila wakati unakemea shetani, kwenda shetani. Hata shetani hajawahi kukaribia wewe. Hujawahi kuona shetani. Labda unapambana tu na ile pepo balozi. Balozi. Unasema pepo shetani. Hayuko. Labda pengine umepambana ukafika kiwango cha sub chief. Ile ni pepo. Huyo balozi labda ana control kukohoa kohoa na mafua. Huyu hapo chini, hapo mafua na kukohoa kohoa. Na ukipanda in ranks utakuta rank spiritual forces. Now when we are talking about having breakthrough, now we are talking about breakthrough. Now, breakthrough inamaanisha going against odds. Upite na uwe free. Huwezi kuwa na breakthrough kwa kazi yako unless, ndio Yesu anazungumza juu ya houses. Maana huyo pepo anasimamia properties za ulimwengu. Hawezi kuwa anazungumza na Yesu. Ukiangalia majaribu ya Yesu in Luke chapter 4, unafikiria ni kama utani. Ni kweli. Hawezi kutaniana na Yesu. Maandiko unasema alikamchukua Yesu. Alipoona Yesu ana njaa, akamletea nini? Mawe. Akamwambiaje? Geuza hii nini? Lakini ranka ya Yesu ni nani? Yesu si ni Yesu? Si ni Mungu? Si atakutana na Mungu wa ulimwengu huu? Huyo Mungu wa ulimwengu huu ndio nani? Si kapepo, hapana. Ndio mwenyewe yule pepo. Ndio alikuja akamwambia Bwana, yeye, si tunajua una mamlaka. Si ubadilishe mawe hiyo mikate. Maana una uwezo. Mawe geuka uwe mkate, uwe chakula. Ibadilike. Si Yesu aligeuza pia hata maji ikawa nini? Yesu ana uwezo. Si ubadilishe hii. Yesu akakataa. Akasemaje? Mwanadamu hataishi kwa mkate pe. Yeah. Hakushindwa. Shetani akafanya nini? Akamchukua Yesu tena. Akampeleka wapi? Juu ya nini? Ni maringo tu, unajua ni mahali alimpeleka. Ninyi mna maringo ninyi? Ha? Pole, tunaongea tu. Bwana sio sana. Lakini si unajua tu. Ni makusudi tu. Alimpeleka wapi? Juu ya hekalu. Juu. Pale juu akamsimamisha kama vile usimame hapa juu. Pale juu ya mnara. Usimame juu, utaona nini hapa? Si utaona Embulbul yote. Akamuonesha Yesu, akamwambia hii yote miliki zote nimepewa. Ni kweli alikuwa amepewa. Wakati gani? Adamu alipokosea. Maana Adamu ndio alikuwa amepewa. Alipokosea, si huyu jamaa alichukua. Akasema hii yote nimepewa na Mungu amenipa. Na upatiana kwa yule napenda. Yule napenda napeana. Niabudu kidogo nikupee. Free, una haja vita. Nikupee. Yesu si alimkemea. Naongea na mtu hapa lakini. Turn to your neighbor, mwambie ishi milele. Mwambie ishi milele. Naongea na mtu hapa. Nifanyie mkono hivi nione kama uko na mimi. Ambie patia mwenzako haifa, mwambie ishi milele. Alimwambia akiniinamia kidogo takupea. Kwa sababu mali zote ziko chini yake. Pesa! Unasema hii pesa. Behind the money there is a spirit called mammon. Ndio Timotheo anasema kupenda pesa ndio kiini ya maovu yote. Ile kupenda pesa ndio spirit inaitwa mammon. Ikikuvaa utaua mtu kwa ajili ya pesa. Ikikuvaa utaiba.
Ikikuvaa utafanya chochote, utauzia watu mchanga, utatafuta njia yoyote ile upate pesa. Hiyo inaitwa spirit of mammon. Pesa si mbaya, lakini that spirit ya kupenda pesa ndio nini? Ndio mbaya. Hata kanisani we are pastors. Nashukuru kwa ajili ya mzee. Mimi amenilea, sijaona akiwa anapenda pesa. Angetuonesha hivi na sisi tungekuwa tunalipuka na kuuza michanga na kuuza maji. Kwani sisi hatujui kama wengine? Kuna jamaa pale Mavueni anauza vitambaa na mafuta, anauza, na watu wamemiminika kununua vitambaa na kununua mafuta na kununua maji. Sijasoma hivyo kwa mzee. Angetufundisha hiyo kupenda pesa, kwani hatujui kuhubiri hiyo? Tungekuwa tunakuuzia mchanga. Kamata maji haya yanatoka Jordan, hii inatoka Jordan. Leta 10,000, 10,000. Na watu wana kiu wanunue maji. Na wewe ni wapumbazwa na shetani, wamenunua. Kuna wahubiri wamepent, wanatumia sabuni. Nasikia especially kutoka nchi zingine sitaji. Kuna mhubiri alikuja Kenya kwa kanisa maarufu sana kutoka Nigeria, wacha nitaje. Akienda kwa revival meeting, anashika kasabuni ambaye alipewa kule na kugusagusa hivi, akitembea church na kufanya hivi, ninyi mlio upande huu nyote, akifanya hivi, praise the Lord, praise God God. Ha? Ndio maana tunadanganywa, maana pepo ameingia watu na kudeceive. Matthew 22 verse 29, Yesu aliwaambia scribes and the Pharisees, don't you err because you don't know the word of God, neither do you don't know the power of God. Sijui kama imeleta. Hebu soma hiyo. Inasema nini? Jesus answered and said to them, anasemaje? You are mistaken. Why? Not knowing the scriptures and what? And the power of God. If you don't know the scriptures, ambayo inakupatia ufahamu, utaingia, utadanganywa na yule jamaa. Kwa sababu the spirit of deception imeingia. Imeingia wahubiri wengi. Shukuru Mungu kwa sababu ya mzee na all my brothers. Alitufundisha vizuri. I'm proud of him. Wakati tulikuwa vijana, angetuonesha hiyo na ujana na nguvu tulionayo, tungekuwa matajiri sana. Kama ni kudanganya. Na ndio maana tunawaambia msianze kumangamanga na kwenda kila kanisa na kuhudhuria every crusade. Na mkiitwa kuja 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 kuja, mpatiwe upako, unawekelewa mkono, unabandikwa mapepo, maroho inaingia ndani yako. Na sikusikia hii. Sasa ulikuwa unaishi vizuri na mke wako, ulikuwa unaishi vizuri na mume wako. Mzee, ishi milele bwana. Na kuona unasikiza vizuri sana. Ishi milele. Unaanza kushangaa what has happened. Maroho imekuingia. So wacha nimalizie ile sehemu ile minutes zimebaki na juu. Breaking through. Nimesema hii somo ni ya siku nyingi. Nimefundisha sasa several weeks pale church. Nikasema wacha niwagusie. Having breakthrough ama breaking through. The word here is breaking through.
Ushike mwenye nguvu umweke chini, kwa sababu we are not ignorant. 2 Corinthians chapter 2 verse 11. 2 Corinthians chapter 2 verse 11 inasema, whoever Paul is saying, hebu nipatie hiyo bwana. Nasemaje? Wow. Lest Satan, wewe tuanze verse 10. Tuanze 10. Hebu angalia hapo kwa screen. Now whom you forgive anything, I also forgive. For if I indeed I have forgiven anything, I have forgiven that one of your sake, one for your sakes in the presence of Christ. Alafu verse 11 inasemaje? Lest Satan should take advantage of us. For we are not ignorant of his devices. What are these devices? Njama. Kiswahili zinaitwa njama. Schemes. Schemes. Njama. Craftiness ya shetani. We are not ignorant. If you are ignorant, he will take advantage. Yes. Ataingia ndi. Na unafikiria uko na roho, unaongozwa na roho. Kumbe jamaa ndio anakuongoza. Ndio Paulo anasema we are not ignorant of his devices. So how can we break through? Kwa biashara yako. Dunia hii inafanya kazi na charms. I'm telling you the truth. Nilikuwa na my brother ambaye alikuwa anafanya kwa bakery. My small brother. Anafanya kwa Waislamu. Hata kama wako hapa nasema ule ukweli. No. Alikuwa akifanya kwa Wahindi, Waswahili. Nasema saa 9 walikuwa narauka mapema sana, wanatengeneza mikate. Kwa sababu ni bakery. Tengeneza mikate mizuri, mizuri, ile mizuri kabisa. Wanajaza pickup mzima. Saa 9 wanaenda baharini. Pickup inasimamishwa baharini. Mikate yote iliyojaa pickup inamwagwa baharini. Kwanza iishe. Alafu warudi sasa saa 10 watengeneze ile ambayo utakula asubuhi. What does that mean? Hiyo ni ibada ya mashetani. Watu wanafanya biashara na nini? Na charms. Na wewe uko pale tu unachukulia kirahisi tu. Wao mzee anajua. Hata kuna hoteli nilimchukua juzi na mama. Aliniambia, nimuulize uko wapi? Niambia niko hapa Shukrani. Unataka kufanya nini hapo? Njoo, njoo. Mzee alikuwa anataka kula hapo na mama. Na ukiangalia hii hoteli hata haina maana kabisa. Lakini kulikuwa unaona vile watu wamejaa. Yaani watu watasukumana, hata alikuwa anashindwa watakaa wapi. Kahoteli kana wasiwasi. Nipe, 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 nipe. Namwambia mzee, ingia kwa gari twende nikuoneshe mahali utakula. Uliona kuna watu kule? Kule tulienda, ha? Lakini tulikula vizuri. Sasa unajiuliza, biashara wewe ukiweka hoteli kama hapo na uweke standard kama Hilton Hotel, utaona mtu. Na watu wote wanaenda pale, including you. Unataka kwenda kula pale, unataka kuingia ile ingine. Ni nini nafanya kazi? Watu wanafanya kazi na nguvu ingine. To have breakthrough in your business, lazima ufunge mwenye nguvu. Hapo ndio sasa na kupatia ufahamu. Ndio Yesu akasema huwezi kuingia katika nyumba ya mtu mwenye nini? Nguvu, na upore mali yake. Maana shetani anamiliki mali za dunia hii.
Anamiliki biashara za dunia hii, anamiliki pesa ya dunia hii, majengo, mashamba, nini, takataka zote anamiliki. Yeye ndiye mkuu. Na unaona watu ambao hawamchi Mungu wanafaulu. Mtu anaanza kabiashara, unaona pa, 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 hardware tu ameanza kuuza misumari mitatu nini, baada ya mwezi lori imesimama pale. Unasema, hey, wacha nianze. Anza uone. Anza uone. Ni nini ambayo inafanya tusijaze balcony? Wacha kwanza niangalie. Hii balcony beautiful. Ni nini? Au watu wako wapi? What is happening? Mzee, shetani ameshikilia watu. Ameshikilia vijana wetu. Ameshikilia wa mama wetu. Ameshikilia wazee wetu. Na kuwakeep busy. Hawaoni maana ya church. Ili tukapata kujaza kanisa kama hili na watu, lazima kwanza tu strategize, tuende kwenye maombi, tufunge shetani kwanza, tumweke chini. Hujui kile ninachoongea? You don't know. How many minutes are remaining? 15. That's enough. Wacha niwapeleke Exodus. Ukiangalia kitabu chote cha Exodus. Exodus inamaanisha nini? Sema kwa sauti. Si useme mbona kama unamaanisha. Sema kutoka. Ili ukapate kutoka. Kule kutoka ndio tunaita breaking through. Wana wa Israeli for many years wamekuwa kwa bondage. Wamekuwa chini ya utumwa wa Farao. Walikuwa wanatumikishwa kwa miaka mingi. Sasa Mungu akamuita Musa in chapter 3 Exodus. Akamuita Musa na akamtuma. Akamwambia, nimesikia kilio cha watu wangu. Na nimeona mateso unayopitia chini ya mateso, watesi wao. That's what we are going through, ladies and gentlemen. Tunateseka. Ndoa zinachafuka za wandugu na wadada. Divorce zimejaa ndi. Hata ile uko nayo ni kuvumilia. Nasema ule ukweli. Yale mambo nayapitia. Sema, hey, wacha nikae na huyu kwa sababu ya watoto. Sitafanya nini? Wenda ikawa mlali room moja. Huyu analala room yake na hiyo room yake. Mnakutana asubuhi. Good morning. Hata hakuna Bwana asifiwe. Good morning. How are you? Unaenda zako, kila mtu anaenda yake. That's what is happening. What is it wrong? Shida si ninyi. Ha? Ni kugandamizwa na yule adui. Anachukia kitu kinaitwa ndoa. Hataki ndoa. Divorce zimejaa. Shetani amewawekea roho ya Jezebel. Nilikuwa naona usiku katika maono, nikasema bila shaka hii kanisa hii inahubiri leo. Nilikuwa naona roho ya umbwa ikiuma watu. Umbwa anatembea akiuma watu. So nikawa najiuliza katika prayerfully, nauliza Bwana, umbwa mkubwa huyu anatembea anauma watu ni nini? Unajua roho ya umbwa ni nini? Roho ya umbwa ni usharati na uzinzi. Ukiona umbwa anasimamia usharati, the spirit of adultery and fornication. Na hiyo ndio roho inaitwa katika kitabu cha Revelation, the spirit of Jezebel. Kuna watu hapa, kwa sababu niliona wametawaliwa na roho ya wanaumwa na hiyo umbwa, wameumwa roho ya usharati. Msharati ni kijana ambaye hajaolewa lakini anaenda nje kimapenzi.
Mzinzi ni ndugu ama dada aliyeolewa, lakini si mwaminifu kwa mke wake ama mume wake, anaenda nje. Na hiyo roho, I'm sure Bwana hakunionyesha bure. Kuna watu wameumwa na hiyo roho hapo. Na si kupenda kwako. Umejitahidi kukaa katika hali nzuri, umejitahidi kuishi maisha matakatifu, umejitahidi, lakini kama mlevi. Nimekaa na kazini yangu, shemegi yangu pale kwa miaka 12. Mzee na mama wanamjua. Amefanya kazi pale kwangu kwa miaka 12. Nilimpatia ruhusa aende nyumbani. Mlevi, roho ya ulevi inamsumbua sana. Kama hajalewa ni kama malaika, kazi atafanya vizuri. Wacha aende aonje. Hey. Akionja vile vituko atafanya. Saa kwanza simu akinywa anapoteza simu. Anajikojolea, anakaa mchafu, anakaa analala njiani. Naambiwa shembeki yako iko mahali fulani, wacha lale, nimechoka. Asubuhi hana kitu, hata pesa zote zimeenda. Akitoka pale, akiamka saa 8 za usiku, anatembea akija nyumbani, hana chochote, pepo imeisha. Anakuja kilio, sitalewa tena, sitalewa, sitalewa, sitalewa tena. Hana simu, hana pesa, hata kile cha maana kimeenda. Anakuja analilia dada yake, mwambie pastor nisamehe, mwambie pastor nisamehe, mimi sitakunywa tena, sinifukuze kazi, sitakunywa tena. Namwangalia, Mungu wangu, it's a spirit. Siku tatu zikiisha unamuona tena akirudi. What is happening? It is a spirit. Si kwamba unataka hiyo hali, unashindwa, what will you do? It is a spirit operating in the high ranking forces inakusumbua. How can you have breakthrough? Mpaka utembee kwa freedom. It's like an Israelite living in Egypt, chini ya utumwa wa Farao. Unalia, Bwana, when am I going to have my liberations, my freedom? Bwana, natumikishwa. Bwana, hii hali, hasira zimekuja, si hasira za kawaida. Unakuta umepigana, unakuta umeiba, unakuta umefanya mambo ya aibu, unajikuta nini ni Bwana? I'm talking to you. God sent me to this church today to speak to you. I'm not speaking to everybody here. It is you. How can you have freedom? Break through that hali. Ephesians chapter 6. Ephesians chapter 6 verse 10. Hebu niletee hapo. Nasemaje? Nafikiri zimebaki 7 sasa. Maandiko nasemaje? Soma. Soma tusome sote. Ehe. Ehe. Read. Ehe. Put on a few. Did you say the whole? Did you say the full? Ndio ufanye nini? Inaitwa silaha. Sema silaha. Vaa silaha zote za Mungu. Hizo silaha si zako, ni za nani? Sasa unahitaji kuzivaa. Finally my brothers, finally my sisters. Kwa sababu umesumbuka, umeuma na umbwa. Nimeona ikiuma mzee, nimeona hiyo, sikukwambia. Umbwa ikiuma watu, roho ya umbwa ni roho ya usharati. Ni wengi hapa mmefanya uzinzi, mmefanya usharati. I'm telling you the truth. Sasa nimeona hiyo. Mmefanya usharati.
Umecheat your wife ama your husband. Na wewe unajijua. I'm not going to expose you. Najua what is the problem. Problem iko wapi? Missing to put all the whole armor. The whole armor. Kwa sababu maandiko yanasemaje? Vaeni silaha zote. Twende kazi. Put on the whole armor of God. Hebu rudi kwa Kiswahili, maana inaingia vizuri. Rudi kwa Kiswahili, my brother. Soma. Vaeni silaha zote za Mungu. Hizo silaha ni za nani? Mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Ukapate breakthrough. Lazima uvae silaha zote. Sina time za kuelezea. Haya, twende. Twende ile ingine. Kwa maana, tusome sote. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. That's what I was talking about. Alafu 20 verse 13. Kwa sababu hiyo, just put a pause. Kwa sababu hiyo inamaanisha nini? Kwa sababu ya hizo vita, kwa sababu ya hiyo mapepo, kwa sababu ya hali ya mademons, vaeni silaha. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu. Hai. Mpate, tusome sote, mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Twende verse 14. Basi simameni hali mmejifunga nini? Shika kiuno, shika kiuno, shika kiuno. Umeshika kiuno. Umefanya nini kwa kiuno? Umevaa nini? Ha? Mmejifunga nini? Mshipi wa kweli. Kiingereza inasema nini? Belt. Sio? Kiswahili inasema mmevaa kweli viunoni. Hiyo ni mshipi. Sema kweli. Sema kweli. Mwambie mwenzako kaa faithful to your partner. Mwambie tell your neighbor be faithful to your partner. Wacha kudanganya. Si unajua cheating? Unajua kitu kinaitwa cheating? Kweli na opposite ya truth ni nini? Uongo. Si ndio inaitwa cheating? Hakikisha umefunga zipu vizuri. Maana ni hapo kwa kiuno. Si hata mama pia una kiuno? Si mimi naongea. Kwani ni aibu? Sitasema. Be faithful to your partner. Funga mshipi wa kweli. Kile unaongea ni kweli. Tusiwe kama amekuja Reverend Rotich. Unajua kule kotini watu wanaapa, unachukua Biblia. Wewe ni Mkristo? Ama wewe ni Muislamu? Mkristo. Chukua Biblia. Na hapa kwamba ushuhuda ambao natoa katika koti hii ni kweli, tena kweli, kweli mtupu. Ukiweka chini unaanza uongo. Unaanza uongo. The spirit of deception imevaa watu wengi sana. Ndio maana Biblia inasema tufunge mshipi wa nini? Wa kweli. Tuendelee, maana time yangu imeisha. Na rudi tu, rudi pale nyuma 14. Tusome tena. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa, shika kifua chako. Kuvaa nini hapa? Dirii. Ndio askari huwa akivaa, huwa anaweka nini kifuani? Si tuna maaskari hapa.
Anaweka nini hapa kwa kifua? Breastplate. Inaitwa breastplate. Ni nini? Ndio asipigwe risasi kwa nini? Anavaa nini? Bulletproof. Yes, mbona mnajifanya mjui? Tena funga hiyo. Hiyo ndio inaitwa hiyo bulletproof. Ndio hiyo dirii ya haki. Alafu twende. Tuendelee. Buti. Viatu vya buti. Askari lazima avae buti. Anakanyaga manyoka, mainge, anapitia kwenye msitu. Aka buti. Hata akiumwa na nyoka haingii. Ndio Biblia inasema mtakanyaga manyoka, mtakanyaga inge. Hizo ni buti umevaa. Na hebu tembea bila hizo uone. Tembea bila hizo uone kama utaumwa. Lakini Biblia inasema mtakanyaga inge, mtakanyaga na nini? Na manyoka. Haitawadhuru. Why? Kwa sababu umevaa buti. Hizo ndio buti, viatu. Sema miguuni tayari tupate kwa injili ya amani. Ni viatu tumevaa. Alafu tuendelee. Tuendelee. Zaidi yote. Soma. Mkono huu wa kushoto, weka kushoto juu. Fanya hivi. Unajua Mungu anapenda wajinga. Mjinga ni yule anaambiwa na kufanya vijinga. Amen. Huu ujinga ndio tunaona Mungu. Amen. Haya, sisi sasa sote tusikie neno la Mungu. Inua mkono wa kushoto. Umeinua? Huu mkono ndio unashika shield of faith. Shield. Sema shield. Sema ngao. Ama huwa inashikwa na hii. Inashikwa wapi? Ngao. Sema ngao. Unajua kazi ya ngao ni nini? Kuzuia. Isikitupa, si kupiga, kuzuia. Ikitu. Masai wanatumiaga, iko Masai hapo. Wanatumiaga shield. Maana wao wanatumia mkuki. Hawezi kurusha mbali. Anakinga kinga kile akudunge sawa sawa. Inaitwa shield of faith. Alafu mkono wa kushoto, wa kulia. Hiyo Biblia inasema mtaweza kuzima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Alafu tuendelee. Tena. Sema nini? Tena. Read. Chapeo. Chapeo ya wokovu. Chapeo ni ndio helmet. Kiingereza inaitwa nini? Ni wangapi wameendesha pikipiki hapa? Ni mmoja. Ni wangapi wamewahi kuendesha pikipiki? Si inua mkono. Bishop ameendesha, hata mimi nimeendesha. Sijauliza baiskeli kwa sababu tunaanzaga na baiskeli. Tumegraduate tukaenda pikipiki. Amen. Nimeendesha pikipiki. Umewahi kuangalia pale kwa ile mtungi? Imeandikwaje? Mtungi wa hiyo pikipiki. Usiendeshe bila kuvaa nini? Helmet. Na unakuta wajinga wanachukua hiyo helmet wanaweka kwa hii mkono wa pikipiki, alafu wanaenda speed ya 120. Hata hakuna kitu kwa kifua, hakuna nini ndani. Na anaringa naenda na kuringa. Hao wanaitwa wajinga, wapumbavu. Ningekuwa nimepoteza vijana wangu wawili katika sherehe ya mama yao birthday. Nilikuwa nimewapeleka mahali nimeweka mbuzi zangu. Mama tumchinjie mbuzi mbili to celebrate birthday yake. Nikawapa pikipiki. Wakaenda nayo. Nikawa instruct kila mtu helmet akavaa. Huyu na huyu mwingine wakavaa. Wakaenda kubeba mbuzi mbili. Walipokuwa wanarudi kidogo kidogo wafike nyumbani pale Gongoni Bishop, wakapata ajali. Pikipiki ikaingia wak bila taarifa, wakaivaa ikawatupa, walianguka kwenye lami. Huyu mdogo ambaye ndiye alikuwa driver aligonga chini ya lami. Kugonga kwa kwanza ilikuwa amevaa helmet, lakini hakuwa amefunga hapa, ikachomoka. So akatembea ikiwa imechomoka, aliliwa huko kweli kweli.
Lakini hakufa. Huyu wa pili naye aligonga wapi? Hapo hapo, lakini alikuwa amefunga helmet. Aligonga akadunda akagonga tena, lakini hakuumia. Huyu ndio aliumia kwa sababu ilichomoka. Suppose hakuwa nayo, tungekuwa tumewazika kitambo. Wewe unatembea bila helmet ya wokovu katika upinzani mkali kama huu, ndugu yangu, si utapoteza kichwa? Si utapoteza uzima? Ha? Breaking through, lazima uvae silaha zote za Mungu. Ha? Usio mpumbavu. Vaa helmet ya wokovu. Kila mtu ajue wewe ni mwokovu. Katika njia ya kushuhudia, kila mtu ajue. Hata ukiingia mahali sema, hallelujah, I'm saved. My name is Paul Mutunga and I'm born again. Amen. Hata kama umeenda kwa kazi mahali papya, sema I am Paul Mutunga and I'm born again. Amen. Kama na mtu alikuwa anakuangalia, hey, wewe huyu hey, ni moto wa kuotea mbali. Tuendelee, tumalizie. Na someni kwa sauti. Soma kwa sauti. Na mbona siwasikii? Sema upanga wa Roho ambao ndio nini? Mkono gani? Ni mkono gani unashika upanga? Upanga, neno la Bwana. Sema neno. Sema neno. Neno litasimama. Neno litasimama. Ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Simba tena, neno litasimama. Tena neno litasimama. Ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Neno la Bwana. Study to show yourself approved, a workman that needs not to be ashamed, rightly dividing the word of God. Inua Biblia yako nione hapa. Hata kama iko kwa simu, inua simu yako. Amen. My question is, do you study that Bible, my sister? Ama ni Jumapili ndio unakuja church? Do you study the word of God? You are ignorant. Kwa sababu gani? Soma maandiko. Danieli aliposoma vitabu ndio alijua by revelation walikuwa wakae 7 years Babylon. Soma Biblia itakupatia ufahamu. Yesu akasema kwenye Matthew 22 verse 29, are you not perishing because you don't know? You don't know. Lack of knowledge. The Bible says, you shall know the truth and the truth shall set you free. Knowledge comes from studying the word of God. Jeremiah 3:15 inasema ya kwamba nitawapa wachungaji wa mapenzi yangu ambao watafundisha nini? Atawalisha nini? Na knowledge na ufahamu. Ufahamu na maarifa. Cha maarifa. And finally Paulo anasemaje katika verse 18? Tunamalizia hapo. Ndio nimpe mzee. So twende haraka. My time is over. Verse 18, soma. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. You are equipped. Unaona nani? Kichwa kuna nini? Kuna mtu hapa amesimama. Kuja, kuja my brother. Kuja, kuja. Hebu angalia church. Simama, angalia church. Simama, simama juu. Simama juu. Kuna ndugu hapa unamuona. Kila mtu amwangalie. Unaona nani? Kulingana na vile tumvalishe zile silaha zote za Mungu. Kichwa na nini? Ehe. Wewe fanya hivi. Aha. Kifuani unaona nini? Tell me, si nimemwambia. Kichwa unaona nini? Kifua, mkono wa kushoto, mkono wa kulia, kiunoni.
Na kwa miguu boots. Nani unaona? Unaona nani? Somebody will tell me. Ask, pigia mzee makofi. Ni askari. Wanasema, oh, I'm a soldier. Hebu kuja askari, kuja. Let us march. Hebu tuimbe huo wimbo. Unaona vile anafanya? Hata sisi tutakosa adabu, yeye ndiye anaambia hivi. Yes. Amen. Askari. If you are like that, na mimi nakwambia wewe, umeona hiyo? Uko pale home, unatembea kwa gari yako, unakunywa kachai kako pale, pale ulipo. I have spoken about territorial spirits. We are at war. Tunapigana vita. Na vita vyetu si vya mwili na damu. Tunapigana vita vizito sana. We need to put on the whole armor of God ili tukapate kuwa safe. Tukiwa safe, tunaweza ku break through katika kila jambo. Let's stand on our feet and pray. Hallelujah. Ooh. Ushandarababu. Bwana Mungu ashangaa. Mzee, kuja umalize. Nikifikiri jinsi ulivyo. Si mnipatie hiyo sauti ninyi. No, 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 no. Tunang'ang'ana kile. Wacha tupatiwe sauti. Wacha tupatiwe sauti. Wacha tupatiwe sauti. Sauti gani?
Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikifikiri jinsi ulivyo,
Ona nashangaa nikifikiri jinsi nyota
nyota, ngurumo, vitu vyote pia viumbwavyo kwa uwezo wako.
roho yangu
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
I want to pray for you. Nataka kuomba katika jina la Yesu Kristo. Nitakuwa nimefanya makosa kutokuwaombea baada ya neno hilo. Tukiwa tumesimama sote, tukiwa tumefunga macho, kila jicho lifungwe, kila jicho lifungwe, na kuamurisha katika jina la Yesu, funga jicho lako. Let us all be in the mood of prayer. We have heard from the Lord. Uko kwenye vita. Anajua hizi vita vimeacha wengi wetu kuwa na majeruhi. Tuna watu wako hapa ambao wamejeruhika, lakini umesikia neno hili. Bwana anataka usimame. Ndio neno linasema kwamba baada ya kila kitu simama, usiachwe pale chini. Simama. Baada ya kuvaa silaha pia simama. Hatimaye ndugu zangu, muimarike katika neno la Bwana. Nimeona hiyo maono ambayo niliona, bila shaka Mungu alikuwa akinionyesha kwamba I need to pray for some people ambao wameumwa na ile roho, na sina haja kutaja ni roho gani. Umenisikia na uko hapa na unataka kusimama, hutaki kubaki katika hali hiyo. Be faithful. Tuko sote tumefunga macho. Put up your hand. I want to pray for you. Asante kwa mikono hii. Inua kabisa, usiogope yoyote. Wale watu ambao hiyo roho imekuuma na you want to be free right now. After this prayer, God is going to give you victory katika jina la Yesu. Baba, tazama hawa wapendwa na wadada wa ndugu ambao wameinua mikono hiyo, Baba, faithfully to you. I am praying wapatie uponyaji katika jina la Yesu. Uponye ndoa zao, uponye maisha yao, uponye familia zao. Kuanzia sasa uzima uingie ndani ya maisha yako, ndani ya familia yako, ndani ya ndoa yako. I thank you kwa sababu Mungu umesikia na unatenda. Msamaha Baba wapokee, na kuanzia sasa kuwe na uzima na uponyaji katika maisha yao. Tukiwa tuko katika hali ya maombi, you are here, you are not saved. You want to give the Lord your life, akupatie uzima wa milele. Unajua hujaokoka, lakini ungetaka kuokoka. Vita hivi my friend, huwezi kupigana nazo kama ungali uko katika tundu la adui. Unahitaji kumpatia Yesu maisha yako au kuwe maisha yako. Kama uko hapa, inua mkono wako, mwambie Bwana niokoe. That I would like to pray for you. Wale ambao wako hapa na hawajaokoka,